Dabi ya Kariakoo kiukweli ni dabi kubwa barani Afrika na ni dabi ambayo ni namba moja East Africa. Kwa Afrika inaweza kuwa namba 5 kama sikosea au 4, pengine hata namba 3 inaweza kuingia ukizungumzia swala la dabi ya Kariakoo. Kariakoo dabi ni mechi ambayo ni kubwa sana, tu wengi tumeitazama, tumeshuhudia mechi nzuri na kwa aliyefuatilia mpira ameenjoy kiukweli. Japokuwa kwa mashabiki na wapenzi wa timu ya Young Africans ni watu ambao walikuwa wanalalamika kwamba kwa nini kusingekuwa na zaidi ya goli zile zilizokuwa zimefungwa, lakini niwaambie tu mpira, kila mtu alitamani kupata matokeo na hususan kwenye timu ya Simba Sports Club ambao walikuwa wana uhitaji zaidi wa alama kulinganisha na mbio za ubingwa. Kila mtu anakimbilia kupata ubingwa, lakini kwa sasa hivi naweza kusema zimefifia kwa sababu ni watu ambao wameshapoteza direction baada ya kupoteza dabi ya Kariakoo. Ni nini kifanyike? Ni kujipanga, maybe msimu ujao wanaweza wakafanya vizuri zaidi, wajipange na kila kitu kinatakiwa mpango, kama ilivyo Yanga wamejipanga mpaka kufikia hapo walipofika. Mechi ilikuwa ni nzuri kiukweli, na ukiangalia pande zote, Simba dakika 15 za kwanza wamemaintain mchezo vizuri, wamecheza vizuri sana, wamepambana na walistahili pengine hata kupata bao kipindi cha kwanza. Ni umakini hawakuwa nao kwa zile dakika 15 za kwanza, almost karibia mipira kama minne mpaka mitano imepigwa golini. Save nzuri sana kutoka kwa Djigui Diarra ambaye alifanya kazi kubwa sana kuokoa mashoti kama matatu mpaka manne. Kwa hiyo nasema ni watu ambao walijitahidi na mpaka kufikia pale wamepambana sana, ila haikuwa bahati kwao kupata nafasi na pengine kuwa goli. Na baada ya hapo uliona spirit ya wachezaji imepungua. Ukiangalia mtu kama Fabrice Ngoma, ukiangalia kama Kanuti, ni watu ambao kama walikuwa wamekata tamaa pale katikati, mpira ulikuwa ukienda wanaacha unatembea. Nikiangalia Simba ni kama mtu ambaye ana nguvu ya upambanaji ni Kibu Denis na Shabalala, ni watu ambao wanapambana sana kiukweli, ni watu ambao wanastahili kupewa pengine hata tuzo kwa timu yao ya Simba Sports Club. Na ukiangalia kwa upande wa pili Yanga wanacheza kitimu, kila mtu ana morali, ni kitu gani anakihitaji mchezaji mmoja mmoja mpaka timu kwa ujumla, tunauhitaji na kitu fulani, kwa wanacheza kwa pamoja. Siwezi kumsemea mtu mmoja kwa ile mechi ambayo tayari imeshapita. Kiukweli kila mtu alipambana, alipambana kadri ya uwezo kuhakikisha Yanga inapata alama tatu. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ya kuvutia sana na ilipendeza kiukweli, na naamini kila mtu alienjoy popote pale alipokuwa, na nategemea kuwa na game nzuri kwenye kila timu ambayo mechi zijazo watafanya. So kikubwa ni kujipanga na kupambana.